Hilo ni muhimu sana kwa watoto na kwa watu wakubwa. Kila ukikuwa mkubwa wewe kumbuka fadhila za mzazi wako, kumbuka ihsani ya mama yako, kumbuka wema mama yako. Niliwahi kupata mama moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya Malindi, akanishtakia, akaniambia, ustadhi, na mambo makubwa mimi. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia mimi natukanwa na mtoto wangu, hunitukana hanisazi. Kama basi nitamwambia mimi, namjua, naweza kumwambia. Nasema usimwambie, ukimwambia nitazidi kutukanwa. Nyamaza hivyo hivyo. Ukimwambia atazidi kunitukana, usimwambie tafadhali ustadhi, bakia hivyo hivyo. Huku Ramadhani tumefunga, mama atakuwa na matozi. Akasema kweli ulimwengu na mambo, huwezi kukubali kwa kitendo kama kile akafanywa yule mama na mtu ambaye kwamba sio like kumfanya mamake mambo kama haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewalani wenye kuwaasi wazazi wawili, na hakuna mateso makubwa katika dunia kama wazazi wawili. Na ukiondoka duniani wewe huna radhi za wazee wawili, ujue huna radhi ya Mungu, huna radhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ibada zako Mungu hazikubali. Anishukuru li waliwalidayka. Kumbuka kuna Mungu na ukumbuke kuna wazazi wako wawili. Sisi Mungu atujalie katika wale kumwambia Mwenyezi Mungu wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ni kuombea Mungu wazazi wetu. Tuwe sisi ni wale kuomba Mwenyezi Mungu rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya.